Masumbufu ya dunia hii, misongo, watu wako bize kutafuta hela, watu wako mpaka muda wa maombi hakuna, muda wa kusoma neno haupo, watu wako bize. Unamwambia unafanya sasa, natafuta hela. Babu yako alizitafuta na aliondoka hakuzipata zinazotosha, akafuata baba yako akahangaika naye kuzitafuta. Mwisho kabisa alichokuambia, mwanangu, nimechoka, nirudishe kijijini. Na wewe ukaanza kuzitafuta mpaka sasa hivi hujazipata. Usije ukaruhusu utafutaji wa mali ukachukua nafasi ya Mungu. Mikutano ya makambi inaanza, mtu anakuambia niko bize, siwezi kuhudhuria. Na mimi nataka nikuambie hivi, kama hutahudhuria makambi tena Tanzania, shukuruni sana, bado mikusanyiko inaruhusiwa. Nendeni katika nchi za wenzetu huko, wamekatazwa. Tumia fursa hii wakati ingalipo. Saa yaja. Usidhani mambo yataendelea kuwa mazuri kiasi hiki. Sitaki kukutisha, ila nakuambia ukweli ili utumie fursa vizuri. Tuko namna hii hapa, tunaongea namna hii hapa. Usidhani kwamba shetani anafurahia, na yeye anapanga mikakati yake, yupo kwenye kiti chake anapanga mikakati. Saa inafika kupitia mawakala wake, mtasikia tu tumefuta mikusanyiko yote, hata ibada hazitafanyika, mtasali kupitia YouTube. Sasa na sisi tumeenda kule kule, ndio mnaanza na YouTube na bado hajachoka. Siku ile ya ibada ndipo imekolea kabisa, maana wanamiliki mitandao, internet inakuwa down. Chup. Ilikuwa inasoma 4G, inasoma E. Mwisho unasema kweli tunaishi siku za mwisho. Malaika anakusikiliza ukiongea hilo neno, anakuambia ndio unajua saa hizi. Watu wako busy, dalili za kiuchumi. Hakuna siku, msidanganywe na story zinazoendelea huko mitaani. Sikia, usije ukadanganywa hata siku moja. Biblia sio ya kisiasa, ni ya kiroho. Haleluya. Sikiliza vizuri kabisa. Hakuna hata siku moja utakayokuta uchumi utakuwa bora kuliko uliopita. No, hiyo tusidanganyane. Biblia imesema kwa kadri tunavyokaribia siku za mwisho uchumi utakuwa mgumu zaidi zaidi. Hapa kuna watu wako hapo wamekaa hapa, shilingi 20 ya noti hawaijui inafananaje. Wako hapa tena, hata hivi ninavyoongea hivi iliwahi kuwepo. Ukimwambia mtu senti 50 yenye sungura hajui. Alafu unaona pia mambo yatakuwa mazuri zaidi, huko tunakoenda yatakuwa bora zaidi. Usijidanganye, hakuna cha ubora zaidi. Nakupa hiyo taarifa, hakuna cha ubora zaidi, haupo. Kilichopo, panga ratiba yako, tafuta uchumi, lakini Mungu kwanza. Maisha yatakuwa mazuri. Ahadi za mdomoni na uhalisia ni vitu viwili tofauti. Hujanielewa? Ngoja nikupe kaudongo hapa kidogo kakushtue kwenye macho, ukijipangusa baada ya hapo utanielewa namaanisha nini. Na mimi nakuuliza wote mlioko hapa, wanandoa mlioko hapa, ahadi ulizopewa zote zimetimizwa? Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Zote zimetimizwa? Zile message za baby baby sweetheart zinaendelea? Si ulikuwa unaulizwa umekula baby? Sasa hivi tena, sasa hivi ukifuatilia fuatilia umekula, unaambia jibu litakuja tu short and clear, mimi ni mtu mzima. Sasa unasema pastor, mbona unatuambia? Nakwambia hivi ili usije ukaingia kwenye ahadi za uongo. Kile ambacho kinaitwa bora kinaongeza matumizi ya fedha. Habari ya kwako. Unataka kuniambia kwamba mtu anayetumia Nokia ya tochi anatumia bando